Kwa Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i, hakuna mtu anakuchukia sababu hakuna kitu tunataka kwako. Kitu tunafanya ni kufungua Wakenya macho, ndio wakumbuke kuna kesi ya shamba ya Ruaraka. Ulisema huko unajua shamba sio ya huyo mtu alikuuzia, lakini tunajua hiyo ni upuzi na you are hypocrite.
Hakuna Kenya Kipsang.
Unaona? Angesema ukweli, nilikuwa na grab mukaninasa. Kuna ile kesi ingine ya wale watu uliweza kudeport akiwemo Miguna Miguna.
Yes.
Matiang'i, niko na swali. Ukipatana na Miguna Miguna, how will you convince him to vote for you?
Yes.
That is the first question.
Very fundamental question.
Point number two, Fred Okengo Matiang'i. Tunajua kuna zile court orders uliweza kutrash na hukuenda mahakamani, hukuweza kuobey the rule. How will you convince those in judiciary to vote for you? Hizo ndio maswali tunafaa kujiuliza. Tukikuja kwa Fred Okengo Matiang'i, nasikia watu wengine wanauliza, "Oh, Kalonzo amefanyia Wakamba nini?" Mimi nitawauliza hivi, Matiang'i amefanyia Wakisii nini? That is the next question. Sababu hii kiti upatia huwa upewi uweze kufaidi watu wenu, unapewa ufaidi wa Kenya wote kwa jumla.
Wakenya wote. Yeah, exactly.
Tumeelewa hapo? So mnataka huyu mtu asaidie watu wake, alafu muanze kusema, "Oh, huyo mtu ni tribal, oh, huyo mtu hapendi wa Kenya," na nyinyi wenyewe ndio sahii mna blame Kalonzo Musyoka.
Anasaidia watu wake tena. Ni tribal.
Then tuachane na hizo vitu, sababu mimi siwezi chagua Kalonzo kama Riggy G ako kwa ballot, siwezi chagua Matiang'i kama Riggy G ako kwa ballot, siwezi chagua Ruto kama Riggy G ako kwa ballot, sababu mimi nasema mimi ni wa Riggy G ambao ni mweupe mweupe kama pamba.
Na kama Riggy G, the member on the floor.
Riggy G hajawahi iba bibi ya mtu.